Mmekaa hapo.
Karibu. Shikamoo baba.
Marahaba. Nimekuja hapa tuongee jamani. Kama nilivyowaambia kwamba mimi hivi karibuni nasafiri. Mke wangu wewe nishakueleza kila kitu kuhusu kule ambako naenda. Kule ni mawili, nirudi au nisirudi. Kwa hiyo na huu mzigo hapa, humu kuna kila kitu chetu. Sijui mnanielewa.
Ndio.
Yaani humu kuna mali, kuna kila kitu cha kwetu sisi. Sasa nataka nikukabidhi mwanangu. Nakukabidhi wewe kwa sababu nakuamini sana. Najua nikikupa hizi utaweza kuzitunza, hata huyo mdogo wako atazikuta, na najua utamwelekeza namna ya kuziendeleza na vitu vingine. Chukua hii mwanangu. Humo kuna hati za nyumba, hati za viwanja, mashamba na kila kitu, hadi kadi ya benki iko humo. Sasa mwanangu, nakuomba, nakuamini, ndio maana nimekupa hiyo, uitunze. Ningeweza kumpa wewe mama yako, lakini mama yako simwamini kabisa. Yaani yeye kukicha mashughuli tu. Ijumaa shughuli, Jumamosi shughuli, Jumapili shughuli, Jumatatu shughuli, huwa hapumziki. Nadhani mwenyewe unajionea hapa. Hakaagi kabisa hapa nyumbani. Yeye kila kukicha utasikia oh, si shangazi kafanya nini, oh, si 40, utakuta oh, si vikapanda vikashuka, yani vitu kibao yani. Sasa nimekupa wewe mwanangu uitunze. Najua wewe uko vizuri kwenye akili, sio kama wewe mama yako. Kwa hiyo sijui hata kama umo kwenye akili yake kuna vitu gani. Lakini anyway, naomba utunze hizo mali mwanangu, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi naenda, naweza nirudi au nisirudi, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanilinda. Lile jambo ambalo naenda kulifanya kule nitamaliza salama na nitarudi hapa, tutajumuika sisi kama familia.
Hivyo mwanaume una akili kweli?
Kwamba sina akili au?
Yaani unashindwa mali kumpa mtoto wa kiume, unampa mtoto wa kike.
Sasa huyu mtoto ni mdogo, nitampaje?
Ni mdogo, kwani mimi mamake sipo wa kumsimamia?
Kwa hiyo unataka ukatunze na hizi?
Nikatunze. Ni asili yangu mitunzo, mimi Mzaramo. Sijui unanielewa?
Sasa endelea matunzano, lakini hizi wewe hupati.
Labda kama sio mimi Mzaramo.
Wewe endelea na uzalamu wako, lakini hizi siwezi kukukabidhi wewe kwa sababu kuna siku zitapotea kabisa na tutarudi kwenye maisha ya shida, au mtarudi kwenye maisha ya shida, na hicho kitu sitaki kitokee, na ndio maana nampa mwanangu huyu hapa kwa sababu namwamini sana.
Eti unampa mali mtoto wa nje ya ndoa?
Kwa hiyo yeye sio mtoto au?
Mtoto? Mtoto haramu huyo, eti mtoto.
Kitanda kizai haramu.
Ndoa ndo haizai haramu. Ila sio kitanda kizai haramu. Yaani mimi hapa, ingelikuwa mimi hapa ndo nimeenda kubeba mwanaume huko, nimetiwa mimba huko nje. Ningekuwa nimezaa mtoto ndo angekuwa kwako. Lakini eti kitanda kizaa haramu. Wakati huo mtoto umemzaa nje huko, mwanamke wake, mama yake wewe ushaye kuna nini? Ushaye kumuoa? Au mmekutana juu juu tu?
Sidhani kama hiyo wewe inakuhusu. Hayo ni mambo yangu mimi, lakini siwezi kukukabidhi mali kwa sababu wewe Jumatatu upo kwenye shughuli, Jumanne kwenye shughuli, Jumatano shughuli, wewe ni shughuli na shughuli. Mwisho wa siku utakuja utunze vitu vya msingi kama hivi. Kwa hiyo siwezi kukukabidhi kabisa.
Wewe ulinipata wapi?
Haujui nilipokutoa au?
Sio tu kwenye mashughuli, tulikutana wapi? Si kwenye mashughuli.
Endelea na shughuli zako, lakini siwezi kukupa vitu vya msingi kama hivi. Sasa hayo ni mambo mengine. Umesikia? Alafu usiingize mada hizo hapa. Umesikia? Wewe mwenyewe najuta kwanza, yani wewe. Sema ndio hivyo. Kwa hiyo mwanangu, mimi ngoja niende. Kuhusu mamako usijali.
Yaani wanaume wengine wanaboa sana.
Sasa uondoke kwenu.
Kwenda bwana eh.
Achana naye huyo. Sawa, sawa mwanangu.
Sawa baba, usijali.
Ndio wewe, huyo sio mama yako ndio, lakini ni mama yako sababu mimi si ndo babako na wewe ndo mke wangu. Kwa hiyo na yeye ni mama yako pia. Hayo ambayo anayafanya tunachukulia kama ni udhaifu. Sawa.
Sawa baba, nakuelewa.
Yaani hivyo ndivyo walivyo huyo mama. Huyo yani mwenyewe anachanganyaga, lakini basi pia umwangalie huyo mdogo wako. Maana huyo ni mdogo wako, sawa? Usije ukamtenga. Akikua akijielewa utamwambia kila kitu ambacho kipo humu. Hizi mali nimeandika kwa jina lako wewe, lakini ni za kwenu. Hata huyo mama yako usimtenge hata siku moja, sawa?
Sawa baba.
Uangalie wote. Mimi najua wewe unao moyo huo, na ndio maana hata nimekuamini, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya.
Asante.
Haya, ngoja basi mimi niendelee kujiandaa ili tuone kesho inakuwaje.
Oya njoo.
Oya vipi, mbona unataka kama hivyo?
Poa tu, kuna mchongo hapa.
Ehe, mchongo gani?
Si umeona hii picha mwanangu?
Kwa hiyo
Nataka mtoto umnyongee mbali, yaani umuue.
kuua tena?
Eh, si unajua tena mume wangu anaumwa fu. Ile mirasi kamwachia mwanae wa kike. Mtoto mwenyewe kamzalia nje. Alafu mwanangu hajafanya hajampa chochote kitu, hata anadai yeye ni mdogo. Kwa hiyo na mawili kwa alipoenda kwa nchi za nje. Anaweza karudi ko hai au amefariki. Sasa nataka huyo mtoto umuue. Mkamzikia kwa mbali, sitaki ushahidi wa aina yoyote.
Una kifua lakini.
Kifua ninacho, ni mpaka nimekufuata hapa ujue ni kifua ninacho.
Sio tunagusa kidogo, unaanza kunibu. Oya.
Oya, mpaka nimekufuata hapa kifua ninacho.
Okay, sawa. Mimi na brother wangu kule maskani nitaenda kumwambia. Hiyo kazi tutamaliza chapu kwa haraka. Sijui unaelewa, lakini hela haipo, sio tunafanya kazi alafu uje utuchoreshe baadaye. Hatutaki hayo mambo mwanangu.
Yaani ukiona kitu mpaka sasa hivi nakipigia ujue kuna kina hela.
Haya sawa.
Baridi.
Imeisha. Bro, vipi sasa hivi mchongo wa kupora bodaboda?
Wewe sema bodaboda sasa hivi bodaboda achana nazo. Sio mchongo kabisa. Yaani ukiiba bodaboda upige hata hatua tatu ushakamatwa. Na usijichanganye ukaingia kwenye mikono ya raia wenye hasira. Kwa sababu bodaboda sasa hivi unajua nini? Wamefunga GPRS. Kwa hiyo ukikamatwa tu umeisha. Umeona? Lakini sio mbaya. Wewe kwa kuwa umekuja mchongoni hapa, hapa ndo kila kitu. Hapa mambo hayaishi. Mzee umefika hapa, kila kitu kitakuwa. Hapa kuna michongo kibao. Wewe kwa sababu si mgeni, alafu mimi ndo mzee wa hapa. Kitaa chote hapa wanajua. Ramani zote michongo kwangu. Umeona?
Alafu bro, nimekumbuka Kuna yule dada yule, kuna mdada fulani pia alinipa mchongo kwamba anahitaji tufanye kitu hivi. Ila aliniambia atakuja maskani, subiri muda sio mrefu sana atakuja.
Una uhakika na huyo mtu?
Na uhakika.
Maana usije kuleta bomu hapa likatulipukia wenyewe.
Bro, niamini.
Wengine wana vifua vya panzi. Akiguswa kidogo katekenywa kidogo pale, hapa kaliki hapa. Tama mkoa huo.
Bro, unajua mambo yangu, ndio maana nakwambia tulia. Huo mchongo umenyooka.
Haina shida. Ukifuata nyayo zangu tatoboa.
Bro, dada mwenyewe yule pale ndo anakuja.
Oya, vipi hapa?
Maisha.
Vipi? Poa, mzima?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida vipi?
Poa, sema nini? Ule mchongo jana tuliongea, unapongeze basi.
Onyesha picha sasa ya huyo mchumba.
Umeona mtoto mwenyewe ndio hapo mwanafunzi.
Bro, no. Kwa unataka tufanyeje?
Yaani hata ikiwezekana we mnyongelee mbali huko, mkamzikeni huko maporini nini.
Sikia nikwambie. Wewe unaotuleta hapa kwetu sisi ni masalo tu.
Eh?
Ya nini masalo? Sema shida nini?
Shida nini?
Tunamaliza vipi mchongo yani? Manake hela ipo.
Eh, hela unauliza? Kibunda kipo cha kwenda cha maana.
Alafu sio unatekenywa kidogo unaonesha michoresho pale, oh sijui nini na nini, umeyataka mwenyewe. Sisi tunafanya kazi.
Ah, we fanya kazi. Acha.
Sio
Haina shida.
Nyie acheni ngenge.
katuchoresha mwanangu.
Nyie fanyeni kazi.
Tutakufanya kitu mbaya utoamini.
Oya.
Mwenyewe hilo vile kwa vitu vyangu shaachaga kitambo.
Oya. Hayo mambo anayazungumza huyo mimi nayajua. Hapa imefika maskani kila kitu kimeisha. Kwa hiyo pita hivi.
Baridi.
Anatoka saa ngapi huyo mwanafunzi kwanza?
Muda huu so yani afu ndo njia yake.
Haya yameisha.
Ah, poa.
Poa.
Okay. Sema unajua nini? Kuwa makini na watu kama hawa. Unaweza ukajikuta analeta mchongo hapa, baadaye kumbe analeta pila. Kazi yenyewe masalo hii. Umeona eh? Tushapiga kazi kubwa kuliko hizi. Sema shida watu tunaofanya nao kazi, unawaamini? Maana mimi simjui huyu.
Mimi namwamini.
Kazuka tu kama mzimu hapa.
Mimi namjua vizuri.
Haina shida. Sasa kwa sababu umekuja maskani kila kitu kitakuwa sawa. Na mtoto amesema anarudi?
Muda sio mrefu ndo njia hii.
Na hapa ndo njia yake.
Sawa bro.
Haina shida. Wewe.
Ngoja mimi niende kwanza nikasikilizie, si unajua?
Wapi tena?
Wewe subiri, unajua mambo yangu. Wewe subiri, ngoja nikasikilizie.
Fresh.
Oya bro, mwenyewe ndo huyu hapa.
Ah, ndo huyo hapa eh?